Jana Barnaba Classic aliachia ngoma inaitwa PoshyQueen. Juzi, before ya jana, juzi aliachia, alimposti PoshyQueen kwenye Instagram yake, akaandika PoshyQueen, unajua wewe ni mwanamke na je, unajua kuwa mume wako anakupenda sana? Kama ulikuwa hujui, subiri kesho utaelewa. Posh tomorrow. Sasa hii watu wengi hawakuelewa, ndio Barnaba akaja kuandika haya hapa. Nataka niyasome haraka haraka then nitie comment yangu. Anasema mapenzi ni kitu kisichosemeka, upendo ni thamani isiyoelezeka, lakini kwa matendo unaweza ukaibeba. Binafsi yangu ninayo furaha sana kupata nafasi ya kuwa sehemu ya kumbukumbu katika kukamilisha tabasamu lako Posh. PoshyQueen kamtagi pale. Wimbo huu umekuwa maalum kwa sehemu ya upendo wa mume wako ambaye ameona mbali sana na upendo, amewasilisha pia neno thamani kupitia muziki, lakini amenichagua mimi. Nikasema sawa, sababu hata mimi kwa mashairi haya na melody, basi nikuambie tu Posh, mumeo anakupenda sana. Of course najua lazima uwe surprise sana leo, ila sio surprise tena. Napenda niulete kwenu wimbo maalum wa kutoka kwa mume wake Posh ambao umekuwa dedicated kupitia mimi Barnabaclassic aka Mopao, unaitwa Posh. Allow me to introduce the official song to Posh. Is out now in all digital platform. Please nisaidie kumtagi binti mrembo PoshyQueen hapa, mwambieni nenda kaangalie namna unapendwa, na sio audio tu bali official video yake imetoka, link on my bio. Mwishowe, asante sana shemeji, hakika mzigo umefanya niimbe sana, uishi maisha marefu sana, shem lake Posh. Akasema yote anayetaka huduma kama hii tuimbie mpenzi wako, check me. Sasa naingia page ya Posh, akampost Barnaba akasema asante mume wangu, sijajua umewaza nini. Kuna siku nilikwambia Barnaba ana sauti ya kubembeleza, ukajifanya kukasirika, kumbe ukamtafuta kesho yake aniimbie. Yani hapa nasikia sauti yako. Kacheka akasema kila siku unatafuta njia mpya za kuonyesha mapenzi na kupenda dadi. Barnaba asante sana, nimefurahi. Sitaki kuongea sana kuhusiana naye. Of course ni wazo zuri, kila mtu anajua kutafuta maisha kivyake. Barnaba akaona kuna tobo pale, akaenda akaimba. Amepewa hela, manake amelipwa ili aimbe, ila hajaimba kwa kutaka yeye. Nielewe mimi vizuri, Barnaba hajaimba kwa kutaka kwamba yuko dedicated na mashabiki zake, bali amelipwa ili aimbe. Sio kitu kibaya, sababu kila mtu anataka hela, si ndio? Kila mtu anachofanya anataka hela, na hata ukitoa ngoma unahitaji hela, hata ukitoa ngoma ukiposti huko unachotaka ni hela. Lakini Barnaba anasahau unataka pia legacy, heshima. Madhara ya nini ya kuimba wimbo unamtungia mtu jina lake? Sio kila mtu atasikiliza, sio kila mtu anampenda PoshyQueen, sio kila mtu akasikilize wimbo anasikiliza umwimbie PoshyQueen. So maana yake pia kuna mashabiki ambao utawabagua. Mimi nimtolee mfano Nandy. Nandy aliwahi kulipwa na Manara akaimbe wimbo kwa ajili ya Zailisa. Na mimi Nandy alichofanya, aliimba wimbo wa Da, hakuna sehemu kamesha ni jina la Zailisa, lakini ilikuwa ni dedication kwa Zailisa, na ile ngoma ikapendwa na kila mtu, na akamchukua Alikiba akamweka kwenye remix. Alikiba akakubali kwa sababu hakuna neno lina mention Zailisa mule, ila light ingekuwa na mention Zailisa, Alikiba sidhani kama angekubali kwamba mimi nikae na promote wimbo na muimba Posh. Terms of strategy za kibiashara, Barnaba amefeli.